Ni mfumo wa ulinzi ambao umebuniwa na wanafunzi Manase Mlewa, Laurent Mussa na Yusuph Shabani ambao wote wanasoma shule ya sekondari Luluma iliyopo wilayani Iramba mkoani Singida kwa lengo la kulinda hazina za serikali na taasisi za umma na za watu binafsi.
Tunaweza tukatumia kwenye taasisi zile ambazo ni za muhimu, ambazo zinaweza zinatunza zile nyaraka za muhimu. Kwa hiyo watu hawaruhusiwi kuingia ingia, kwa hiyo inakuwa na ile high security ambayo tunaweza tukatumia electronic kulingana na ulimwengu ambao tumefika sasa ni wa kielektroniki. Ya tukawa tumegundua kwamba tunaweza tukatumia njia rahisi kabisa kutengeneza mlango ambao tukishaufungua hapa inatoa alarm kwamba kuna mtu amefungua mlango. Ya, mfano hapa.
Wakizungumza mara baada ya kuutambulisha mfumo huo katika maonesho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima wilayani Iramba, wanafunzi hao wamesema mfumo huo unaendana na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia ambapo kwa kiasi kikubwa mashine ndio zinazotumika.
Huu wakati ambao tumefika siku hizi ni mifumo mingi inaenda kielektroniki, na tunaona kwamba nafasi ya mwanadamu katika kazi zinakuwa zinachukuliwa na mashine. Kwa hiyo tukaona kwamba tunaweza tukapunguza ile gharama ya mtu kugharamia kumlipia mtu, yani unamlipa mtu, ukawa tunatumia tu mfumo ambao unaweza ukatoa hiyo saini ya kuonyesha kwamba labda kuna hatari ambayo inatokea, hivyo bila kutumia na gharama kubwa. Maanake unaweza ukatumia ukanunua gharama ukaitumia kununua tu hicho kifaa ukatengeneza huo mfumo, ikawa ndio imeisha hivyo, usigharamie zaidi. Tulitumia mfumo tu wa kawaida, yani DC motor, yani ile DC motor ndio ilikuwa tumeiwekea spring ambayo ilikuwa imebeba kitu ambacho kikiwa kinazunguka hivi kinakuwa kinagonga ile chuma ambayo ilikuwa imewekwa pale kwa ajili ya kutoa mlio wa sauti. Hizi mota ambazo tunaziongelea hizi DC mota ni mota ambazo zinapatikana tu kwenye vifaa hivi vya nyumbani, hata vya zamani tunaweza tukatumia zile redio za zamani, kunakuwa na hivyo vifaa zinakuwa zinapatikana, ni gharama yake ni ndogo sana. Hata kama ukienda kununua dukani haiwezi ikazidi 5,000, yani 5,000 ni mbali sana. Gharama yake inakuwa ni ndogo kabisa, ambao unaweza kutumia vile vifaa vya zamani kama hizi deki za CD za zamani, unaweza kuzitumia humo ukapata hizo mota. Zinakuwa zipo za aina tofauti tofauti, ila zote zinafanya kazi ambayo ni moja. Hivi vitu yani tunakuwa tuna apply kile kitu ambacho tunafundisha darasani, tunachanganya kidogo na creativity yetu, alafu tunachukua na ule ujuzi ambao umetupatia walimu madarasani, tunakuwa tunafanya hivyo vitu. Zile sekta ambazo zinakuwa zinatunza zile nyaraka ambazo ni za muhimu ambazo hazitakiwi kupotea, kwa mfano maybe tunaweza tukasema TAKUKURU ya taasisi zingine, kama zile sehemu ambazo ni za kuhifadhi zile treasure za taifa. Tunasemaje treasure kwa Kiswahili? Ni ya hazina za kitaifa zile ambazo hazitakiwi kuweza kupata mushkili yoyote kwamba labda zikaibiwa au zikafanya chochote, maanake zinabeba historia ya au zile document ambazo ni za muhimu ambazo zinakuwa zinahifadhiwa ili isitokee mtu kuweza kuvuruga labda kuiba kufanya nini.
Hazina.
Tunaweza tukatumia tuweke kwenye taasisi kama vile TAKUKURU ya museum, yale majengo ya makumbusho tukaweka mle, au hata pia kama sio kwenye hizo taasisi tukaweka hata katika majumba.
Tumeona vijana wa pale Lulumba Sekondari wamedemonstrate kwa kuweza kutuonesha masuala mbalimbali ambayo wanafundishwa na walimu wao shuleni. Watu wa Lulumba mmeupiga mwingi sana, mmetisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, nadiriki kusema shule nyingine zinahitaji kuja kujifunza Lulumba. Mara nyingi tunapokuwa na makongamano kama haya pale mkoani, Lulumba wamekuwa wanaonyesha mfano mzuri sana. Ni practical oriented. Na kama tunataka kufanya transformation katika sekta za elimu na kuleta mabadiliko kwenye jamii zetu, practical au elimu ya vitendo inapaswa kuwa ndio mwelekeo ambao tunapaswa kuzingatia. Kazi zile ambazo wanafanya wasaidiwe waweze kufanya mambo makubwa. Kwa mfano leo wanatumia maboksi haya, maboksi katika kuja kutengeneza vitu mbalimbali, pamoja na vifaa vingine vidogo vidogo, iwe ni katika kufanya zile architectural works. Baada ya hapo basi tuweze tuwasaidie kuona ambavyo tunafanya. Mkurugenzi, unaweza ukawaangalia hao vijana pale shuleni, pengine katika bajeti zinazokuja huko mbeleni, basi mnaweza mkawa mnawatengea bajeti kidogo ili kusudi waweze kufanya vitu vikubwa, na inaweza ikawa ni project. Tumeona pale wanatengeneza maisi, wanatengeneza vitu mbalimbali, kuna mifumo pale ya umwagiliaji. Hawa wanahitaji kuweza kusaidiwa. Mimi binafsi nimewapenda sana.
Akizungumza katika kilele cha maadhimisho hayo, mkuu wa wilaya Iramba Suleiman Mwenda Amesema serikali imeendelea kuwekeza katika elimu kwa kutengeneza miundombinu mizuri ya kielimu, huku afisa elimu ya watu wazima, elimu nje ya mfumo rasmi Sarah Mkumbo akieleza programu za elimu ya watu wazima zinazotekelezwa mkoani Singida.
Imefanyika uwekezaji mkubwa sana kuhakikisha vijana wetu wanaomaliza kidato cha 4 wanaweza kuendelea na kidato cha 5. Wakati mimi naingia hapa kama mkuu wa wilaya, nilikuta wanafunzi wanatumia laboratory za biology, laboratory za kemia kama madarasa kwa sababu kulikuwa na upungufu wa madarasa. Serikali kwa kutambua umuhimu wa miundombinu katika kukuza na kuendeleza elimu katika nchi yetu, ikajikita kwenye kuendeleza na kujenga miundombinu katika sekondari. Tunazo shule za sekondari za ufundi, tunayo shule ya sekondari ya Kitukutu inajengwa kwa zaidi ya bilioni 1.8, na ipo shule ya sekondari ya ufundi inajengwa katika wilaya ya Singida mjini kwa zaidi ya bilioni 1.6.
Programu ya elimu ya watu wazima zinazotekelezwa Singida ni pamoja na MUKEJA ambazo ina kisomo cha kujiendeleza, kisomo chenye manufaa na uzalishaji mali. Lakini mbili, tuna ufundi stadi; tatu, tuna elimu ya ana kwa ana; na nne, tuna IPOSA ambayo tumeiona hapo wakati wa maonyesho kwenye mabanda.
Irunde Reports tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.